Hili ni mojawapo ya jambo lililomuudhi Putin na kuamua kuwakatia gesi. Sasa Ujerumani iko gizani, wanawasha mishumaa, wamemwaga maji ya kunawa. Putin kamwaga ugali na mboga. PZH 2000, silaha nzito ya Ujerumani inayotumwa Ukraine kuikabili Urusi. Silaha aina ya Panzerhaubitze 2000 ambayo Ujerumani ilikubali kuuza kwa Ukraine kwa kiasi kikubwa, ililenga kuongeza uwezo wa jeshi la Ukraine. Mbali na utendaji wa juu sana wa bunduki hii ya kujiendesha, idadi ya bunduki 100 ni nyingi zaidi kuwahi kupelekwa wakati wa mzozo. Kufikia sasa zaidi ya silaha 10 kama hizo zinazojiendesha zenyewe kutoka Ujerumani na Uholanzi zimefikishwa Ukraine. Hata hivyo, hadi sasa zimetolewa hadi kumalizika. Sasa watalazimika kuzitengeneza kulingana na ripoti za waandishi wa habari. Hii itachukua miaka kadhaa. Hata hivyo, silaha hizo za kisasa haziwezi kubadilisha hali katika siku zijazo. Kwa upande wa sifa zake kwa ujumla, Panzerhaubitze 2000 ni moja ya mifumo bora ya ufundi inayojiendesha ulimwenguni. Bunduki za kujisukuma zina mfumo ambao huwezesha kiwango cha mashambulizi kufikia raundi 10 kwa dakika. Ikiwa katika hali maalum, bunduki hiyo inaweza kufyatua risasi 3 katika sekunde 9. Umbali wa bunduki aina ya 52 Rheinmetall L52 gun ni kilomita 30. Hata hivyo, unapotumia silaha maalum, umbali huo unaweza kuongezeka. Bunduki ya kujiendesha ya Panzerhaubitze 2000 inaweza kutumia silaha ya USM 982. Utengenezaji rasmi wa silaha kama hizo haujatangazwa, lakini katika orodha ya silaha zinazopelekwa Ukraine ambazo idara ya ulinzi ya Marekani ilichapisha Julai 8, ilisemekana kwamba silaha 1000 za aina hiyo zenye usahihi zaidi zilisafirishwa Ukraine na hususan mji wa Kiev. Wataalamu wengi wanaamini kwamba ilikuwa ni M982 Excalibur Projectors hutumia mifumo miwili ya usambazaji, GPS na inertial, ambayo hukokotoa njia ya ndege kutoka kwa hatua ya risasi hadi lengo. Mfumo wa inertial hautegemei vyanzo vya nje vya habari kama vile ishara ya satellite ya usambazaji, inazingatia tu nguvu ya kufyatua. Wakati huo huo, bunduki hiyo inatumia mabawa yanayojikunja ili kuisaidia kuongeza mwendo na kupaa umbali wa kilomita 40, ijapokuwa utengenezaji wake unaruhusu kwenda mbali zaidi. Kulingana na tovuti ya usalama ya Global Security, wakati unapotumia bunduki ya milimita 155 na urefu wa 52 calibers, umbali wa M982 ni kilomita 47. Wakati huo huo, mashambulizi hufanyika kwa aina tofauti dhidi ya silaha, maeneo yanayolengwa na majumbe yaliyo na uwezo wa kuhimili mashambulizi. Kwa hiyo silaha hii ni mfumo wa zamani wa kombora la GMLRS ambalo hutumiwa na vifyatuzi vya HIMARS na MLRS. Nguvu na masafa yake ni kidogo sana, lakini wakati huo huo ni ngumu zaidi kushambulia kwenye ndege kuliko rocket. M982 Excalibur inaweza kutumika na Ujerumani ya PZH 2000 inayojifyatua milimani au M109A3GYN ambayo pia tayari imewasili Ukraine. Excalibur ya M982 pia inaweza kutumika na wapiganaji wa M777. Hata hivyo, kwa kuzingatia picha kwenye mtandao, bunduki hizi ambazo zilitolewa kwa Ukraine hazikuwa na vitengo vya elektroniki vya kurusha kombora kwa usahihi wa juu. Kwa hivyo projekti hii ni analog ya kombora la GMLRS ambalo hutumiwa na vizindua vya HIMARS na MLRS. Nguvu na masafa yake ni kidogo sana, lakini wakati huo huo ni ngumu zaidi kurusha project kwenye ndege kuliko rocket. M982 Excalibur inaweza kutumika na silaha ya Ujerumani ya PZH 2000 Self-Propelled Artillery milimani au American M109A3GN ambayo pia tayari kufika katika Ukraine. Ukweli, urefu wa pipa ya howitzer ya M109A3GN ni calibers 39 tu ambayo inaonekana katika safu. Excalibur ya M982 pia inaweza kutumika na wapiganaji wa M777. Hata hivyo, kwa kuzingatia picha kwenye mtandao, bunduki hizo ambazo zilipatiwa Ukraine hazikuwa na vitengo vya kielektroniki vya kurusha project kwa usahihi wa juu. Katika hali hii, bunduki hufyatua makombora kadhaa kwa zamu, ikibadilisha pembe ya mwinuko Na kwa kila risasi. Kutokana na hili, silaha hufika kwenye lengo kwa wakati mmoja. Mahesabu yote yanafanywa na kompyuta ya bodi ya ETS MICMOS, ambayo pia huharakisha na kurahisisha operesheni ya mfumo mzima. Mashambulizi ya aina hii hufanyiwa mazoezi na majeshi mengi ikiwemo jeshi la Urusi. Panzerhaubitze 2000 ina masharti yake, na moja ni uzito. Bunduki ya tani 56 inayojiendesha yenyewe ni moja ya nzito zaidi katika orodha yake. Kwa mfano, wingi wa bunduki za kujiendesha za kipolisi za Krab ambazo pia zilinunuliwa na Ukraine ni tani 48 na M109 ni tani 28. Tangi ya T-72 ina uzito wa tani 41. Hii haiathiri sana athari yake. Kasi ya bunduki za kujiendesha za Wajerumani kwenye barabara ni zaidi ya kilomita 40 kwa saa. Walakini, hii inaweza kuwa tatizo kubwa ikiwa gari kama hilo litavutwa baada ya kuharibiwa katika uwanja wa vita. Kwa mfano, gari la uokoaji la BREM, yani Brem-1, ambalo linahudumu na vikosi vya wanajeshi vya Ukraine, lina uwezo wa kuhamisha hadi tani 50. Koti la babu halikosi ugoro. Mwambieni ukweli, msimfiche kuwa huku mtaani watoto wa mbwa wanapata shida sana, ili hali wafuga mbwa wanalamba asali. Muandaji ni Isaya Benson Mwakilembe. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia wa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.